Ndio.
Familia. Naitwa Ladislaus Bigambo, nimekuwa mwenyekiti kipindi cha mpito, lakini wamiliki wa daycare manispaa ya Songea wameona niendelee kuwa mwenyekiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpango mkakati mzima, dira na madhumuni ya malezi na makuzi ya mtoto mdogo yanasimama ndani ya hii miaka 5 ambayo sasa tuko rasmi baada ya kuwa tuna katiba. Niahidi tutakuwa na mpango mkakati ambao utaonyesha nini ambacho tunapaswa kufanya kwa ajili ya maendeleo ya mtoto. Lakini tutakuwa na mpango endelevu, tutakuwa na mipango ya biashara katika wote ambao tunafanya shughuli hii ya malezi na makuzi ya watoto wadogo. Ni sio jambo dogo, malezi ni wito, ni moyo, na ndio maana tunasema mtoto kwanza. Kwa hiyo kila mmiliki, kila mwananchi ajue malezi ya mtoto ndio umeandaa taifa. Shukuru mkuu wa wilaya na ofisi yake kutupa ukumbi huu, lakini pia tunashukuru viongozi wetu wa ustawi wa jamii ambao tuko nao karibu sana katika mahusiano. Hii kazi ya uongozi lazima ujue na ushawishi, ujue kutetea, ujue kusimamia maslahi ya hao unaowaongoza. Tulianza na mahusiano mazuri na meya wa manispaa, tukaongea naye, tukamweleza kwamba tupo na tunalea watoto wadogo wa mjini Songea. Viongozi wote sasa wanafahamu kwamba mfumo wa malezi na makuzi kupitia huu umoja wetu wa UVIWATA,
Ya, nashukuru. Pia kuna hawa wenye vituo vya kulelea watoto kwa mkoa wa Ruvuma. Unawaeleza nini katika mkoa wako wa Ruvuma?
wote wahakikishe wanakuwa kwenye umoja. Ndipo mahali pa kupisha sauti, ndipo mahali panapotuunganisha kwa maelekezo yoyote yale ambayo wadau mbalimbali na fursa mbalimbali zinapojitokeza inakuwa rahisi kupatikana. Lakini kwa sababu umoja upo sasa ni kanuni, lazima wote ambao ni wamiliki wa daycare wawe sehemu ya umoja. Sio chombo ambacho ni kibaya, ni chombo cha kuleta pamoja.
Naitwa Mwalimu Mohamed Yasin Isa Milanzi.
Ya, ni mwalimu wa kituo gani?
Ni mwalimu. Ni mwalimu wa Gramilan Daycare na ni mkurugenzi wa kituo pia.
Okay, sawa sawa. Tueleze kuhusu uchaguzi leo.
Uchaguzi umeenda vizuri.
Ndio.
Umeenda vizuri na hata kamati ya uchaguzi pia ilijiandaa na wagombea pia wako vizuri.
Unawaeleza nini wale ambao hawajaweza kufika?
Kwa upande mwingine sina la kusema zaidi tu ya kuwaomba kwamba wawe wanazingatia vikao, kwa sababu vikao hii kama hivi vya kimaamuzi ni vya faida kwao, kwa sababu huenda baadaye wanaweza kawa na doubt kwamba, kwa hiyo wanaweza wakawa wanasema kwamba mbona amepita fulani, ila wangefika wao wangekuwa na wajibu na haki ya kuchagua wanayemtaka, lakini walipokuja wenzao wamefanya haki yao, haki yao ndio wamewachagua hao waliopita hivi leo.
Ya, ndio.
Kwa hiyo kuna kule ni mengi, mojawapo tayari nishawafundisha kwenye semina, ikiwemo ni matumizi ya mfumo wa usajili wa wanafunzi wa SIS TAMISEMI, ambao mfumo ule ndio unatumika kama vile kuratibu taarifa za kituo na kuendesha kituo kwa ujumla. Ni namna gani utaweza kuwahamisha wanafunzi, namna gani utaweza kuita, yani kuandaa ile attendance kwa njia ya mfumo, attendance ya upande wa wanafunzi na attendance upande wa watumishi kwenye kituo. Ule mfumo una mambo mengi sana ikiwemo hayo, yani kwamba una mahudhurio ya wanafunzi, mahudhurio ya watumishi, lakini pia kuratibu matokeo ya wanafunzi, ile kuratibu madarasa ya wanafunzi, mambo mengi kwenye mfumo mule yapo na ambayo ni mazuri, ambayo nayo nimejifunza huko nilipoenda kwa wawakilisheni Dodoma.
Madhara kwa mtu ambaye hayupo kwenye mfumo, madhara gani yapo?
Madhara kwa mtu ambaye hayupo kwenye mfumo, mojawapo atakuwa anafanya kazi kienyeji, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, atakuwa hatambuliki popote, yeye na watoto wake. Yaani kituo kitambuliki, mmiliki hatambuliki na watoto wake hawatambuliki, kiasi kwamba hata kwenye bajeti ya serikali ya wanafunzi wanaokwenda kuanza ngazi inayofuata, watoto wake wanakuwa hawamo kwenye hesabu, kwa sababu ule mfumo pia ni moja ya njia ya kufanya sensa ya watoto.
Kwa maana sasa wakihitimu kwake watakuwa hawana kwa kwenda,
Watakuwa hawana pa kwenda, na kama watapata pa kwenda watakwenda kutumia stahiki za wenzao na sio za kwao.
sio za kwao. Unashauri nini sasa mwisho kabisa tukimaliza?
Mwisho kabisa nipende kushauri kwamba wote ambao vituo vyao kwenye mfumo vinaonekana lakini havina akaunti ya SIS, basi washughulike na hilo, waende ofisi za ustawi wa jamii ili waweze kufanyia utaratibu wa kufunguliwa hizo akaunti. Na kama vituo havina usajili kabisa, yani ni vituo bubu, navyo viende ustawi wa jamii ili vikafunguliwe, yani vikasajiliwe. Na vikisha kupata usajili, hatua ya pili ifuate ya kuweza kufunguliwa akaunti ya kwenye mfumo ya SIS.
Yes, nashukuru sana.
Ndugu, jina lako umesema
Ni Mohamed Yasin Isa Milanzi, ni mwalimu Milanzi, mkazi wa kata ya Ruvuma na ni mmiliki wa Agla Milan Daycare Center.
ambayo ipo wapi hiyo?
Ipo Ruvuma na shule ya Tanga.
Ruvuma na shule ya Tanga. Maeneo location zake unaweza kutuambia?
Ruvuma kituo kinapatikana Ruvuma chini, jirani na msikiti wa Masjidi Nabii, na Kipela ambayo ni headquarter ipo kule mtaa wa Mbulani B, maeneo ya Kipela kwa Booza. Na shule ya Tanga niko Masigila kwa Mdano.
Okay.
Patrick Bigambo ni mmiliki wa kituo cha Patrick Daycare, tuko Mateka, Matogoro pamoja na mjini Matembo.
Ndio. Ndio, naona mpo hapa kwenye ofisi za mkuu wa wilaya kwa ajili ya uchaguzi.
Ndio.
Vipi uchaguzi umekuwaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kwa Mungu, tumeanza salama na tumemaliza salama. Uchaguzi umefanya vizuri, tumepata viongozi wote watano ambao tumewakusudia watafanya kazi na umoja wa wamiliki wa daycare mkoa wa Ruvuma kwa wilaya ya Songea mjini kwa muda wa miaka 5.
Okay, ya unashauri nini na nini ambacho umekiona pengine kinaweza kikatuboresha au kuharibu zaidi?
Mimi ambacho nakishauri kupitia uongozi ambao tunao, kupitia moja ambao tunao na serikali nzuri ambayo sisi tunayo, kwao iwe ni njia salama na njia nzuri ya kufikisha ujumbe na taarifa ili tuweze kupata skimu nzuri ya watoto wazuri ambao sisi kama wamiliki wa daycare ndio wapo chini yetu kwa lengo la kuwalea na kuwafikisha target ambayo.
Ukiangalia kwenye ukatili wa watoto, wakati mwingine wamekuwa vyanzo ni wazazi, lakini kwa asilimia kubwa ni wale watu ambao wahudumu wao ambao wazazi kwa wakati wanakuwa wanawaamini kuacha na watoto wao. Hivyo mimi nawashauri kwamba sehemu salama ni kuwaleta kwa walimu, sehemu kwenye vituo, kule ndo kuna usalama.
Okay, ili waweze kulea watoto wao sehemu za maadili.
Ya kule mtoto atapata elimu, atakuwa kwa kielimu, lakini pia kimaadili. Maana mtoto ana sehemu tu hizo tatu, atakuwa akiwa nyumbani kwa baba na mama, lakini atakuwa akiwa kwenye mambo ya imani, wakati mwingine kanisani au msikitini, lakini sehemu nyingine ni shuleni na sio vinginevyo.
Tunashukuru sana, asante sana. Unasema unaitwa nani? Tukumbushe jina.
Ya mimi ni Madam Mary, lakini pia ni mkurugenzi au mmiliki wa kituo cha Ebeneza Daycare Center ambacho kinapatikana pale mpakani mwa Mateka na Ruvuma.
Ni mmiliki wa kituo kinaitwa 7DC, kipo pale Ruiko. Ruiko kanisa la Roma. Ukishafika kanisa la Roma, teremsha bondeni.
Yule aliyekuwepo aendelee kuishikilia kama katibu ili mimi niweze kumsaidia. Kwa kumsaidia huko chini naweza, kwa sababu anaweza kawa ananituma nikaenda kufanya kazi na nikarudi kuwa naye pamoja. Lakini mkiniweka kuwa katibu mtakuwa mmedondosha gari.
Muda haukutosha kwa kweli, tumepewa ilikuwa ni kama siku 3 kabla. Sijajua haswa kwa nini ilikuwa kwa muda huo, lakini tukasema twende mbele kwa sababu waliotupa wanajua nini wanafanya. So tulipewa kwa muda mfupi na sisi tukatekeleza kwa nafasi yetu. Kwanza tulizitangaza zile nafasi, lakini pia tulitoa fomu kwa ajili ya wale ambao watapendezwa kuomba nafasi mbalimbali kama ambavyo zilivyotangazwa, na zilikuwa nafasi 5. Ilikuwa ni mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi, katibu na katibu msaidizi, mweka hazina, lakini pia kwa nafasi ya 6 kulikuwa kuna nafasi za kamati mbalimbali. Nafikiri mna uzoefu huo.
Mwenyekiti wa uchaguzi kwenye UVIWATA, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Ya, nashukuru. Je, umepata ugumu gani katika uchaguzi huu?
Sijapata ugumu kwa sababu zoezi limeenda vizuri.
Zoezi limeenda vizuri.
Zoezi limeenda vizuri na wajumbe na koram yote imechaguliwa kwa mfumo wa demokrasia na kwa uwazi, kila kitu kimeenda sawa kwa mujibu wa sheria.
Kimeenda vizuri. Okay. Jina tukumbushe, unaitwa?
Naitwa Frank Msigala kutoka Best Information
Business Information Daycare.
Daycare. Naam.
Okay, nashukuru. Lakini pia unawaeleza nini watu mbalimbali kwa mkoa wa Ruvuma na wale wamiliki wa vituo vya daycare kwa mkoa mzima?
Nachoweza kusema ni kwamba swala la malezi ya watoto kwa sasa mambo yamebadilika. Hivyo basi wazazi na wadau mbalimbali wasiwaache watoto nyumbani, kuachia house girl, kuachia nani. Sasa kuna vituo ambavyo vya kitaalamu kabisa daycare, kwamba muda mchana mzazi anapokuwa yupo busy na shughuli zake, anamfikisha kwenye kituo cha kulelea watoto ambapo kuna walimu, kuna hao walezi, hivyo atapata lishe bora kuliko akimwacha nyumbani ambako mzazi hana garantii kujua usalama wa mtoto.
Sababu kwenye hivi vituo kuna mambo ya usalama wa mtoto, lakini pia atapata lishe bora. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri mtoto wa kuanzia hiyo miaka 2 na kuendelea kamera hata kama imefunga CCTV kamera, umeme umezima, kwa hiyo mtoto mzazi hawezi kuangalia nini kinaendelea, ila akimpeleka kwenye vituo vya kulea watoto anafahamu, kwa sababu akimleta mtoto asubuhi lazima kuna utaratibu wa kuweza kusaini labda kwenye daftari au kwenye kumbukumbu fulani.
Ndio.
Lakini mzazi hata muda wa jioni anaenda kumchukua mtoto, lazima kuna utaratibu ambao kwenye hivi vituo vimewekwa kwamba lazima saini, atafahamu nani amemchukua mtoto. Kwa hiyo mambo ya utekaji, mambo ya watoto kupotea, hiyo kitu inakuwa haipo hilo swala, kwa sababu mtoto yupo mazingira salama kabisa.
Salama.
Naam, naam.
Ya, nashukuru sana pia tukutane UDF TV. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Tukumbushe jina.
Kwa jina naitwa Frank Msigala. Pia mimi ni mwanasheria lakini ni mkurugenzi wa Best Information Daycare, lakini upande mwingine na shule ya msingi inaitwa Best Vision Pre and Primary School.
Okay.
Karibuni sana.
Asante sana. Hizi zote zinapatikana wapi hapa?
Asante. Best Information tunapatikana Mji Mwema, tunapatikana na Mwenge Mshindo. Lakini Best Vision Pre and Primary School tupo pale Mwanamonga.
Mwanamonga.
Pale shule ipo vizuri, wanafunzi wanavaa suti ili kuhakikisha maslahi mapana mtoto anazingatiwa, vijana wanajidai, lakini wanajifunza na TEHAMA pia, kwa sababu ulimwengu tunaoenda nao ni ulimwengu wa akili mnemba, wa TEHAMA au early technology.
Ya Natiama. Ndio. Okay. Kumbe ni mwanasheria ndio maana unashuka kwa vifungu zaidi.
Ndio, ndio.
Tutakuja tuone suti mzee. Ehe, tutembelee shule pia tuweze kuiona mtandaoni.
Sawa, karibu sana. Sawa, karibu.
Kutoka hapa kwa mkuu wa wilaya kwenye kikao cha UVIWATA Songea, ni mimi wenu Andrew Malanga wa UDF TV.